Karibu sana katika sehemu hii ya sita ya simulizi hii nzuri iitwayo Kisasi cha Dokta. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Hamidu Mchako anayepatikana kwa simu nambari 0677 589330, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment, tunaopatikana kwa simu nambari 0712 5051 63. Kama nakumbuka vizuri, sehemu ya tano iliyopita tuliweza kuishia pale ambapo Bwana Shaibu alikuwa anarudi kutoka kazini na ghafla akamuona Azinati anatoroshwa na Ikram. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui cha kufanya. Karibu sana katika sehemu hii ya sita. Bwana Shaibu alipatwa na mshangao sana baada ya kuiona ile gari iliyopaki nyumbani kwake, na alizidi kupata wasiwasi pale Azinati alipomchungulia na kurudi ndani. Alizidi kupata hofu sana Bwana Shaibu. Bwana Shaibu akaongeza mwendo kwa kihisi kwamba nyumbani kwake kuna matatizo. Alipofika nyumbani kwake hakuamini kabisa alichokiona, kwa sababu alimkuta Azinati amekumbatiwa na Ikram. Na kuamini kabisa Bwana Shaibu. Bwana Shaibu hakuamini kabisa kile ambacho alikuwa amekiona. Azinati, kitu gani unafanya? Unafanya nini Azinati? Unanifanyia nini Azinati? Azinati akajikaza, akanyanyua uso wake na kisha kumwamkia Bwana Shaibu. Alimwamkia Bwana Shaibu. Azinati alimwamkia Bwana Shaibu. Bwana Shaibu alionekana na hasira sana juu ya kitendo kile alichokuwa amefanyiwa na Azinati. Alikuwa na hasira sana. Mbona unatoa mabegi unaenda wapi Azinati? Unaenda wapi? Mbona mabegi yako nje? Sina jinsi. Inabidi nikwambie ukweli tu, na ukweli wenyewe uko hivi. Huyu unayemuona hapa ndio mume ambaye mimi nimemchagua, na leo hii ndio nahama naelekea kwake. Ndio nahama naelekea kwake, na hiyo ni kwa sababu yeye ndio nampenda. Wewe nakuona kama baba yangu, kwa hivyo mimi siwezi kabisa kuolewa na wewe. Bwana Shaibu alitamaki sana juu ya maneno ya Azinati. Alitamaki sana Bwana Shaibu. Bwana Shaibu alishangazwa sana maneno yale. Azinati, sikutarajia kabisa kama ipo siku naweza kutufanyia kitu kama hiki. Sikutarajia kabisa Azinati, sikutarajia. Sikutarajia kabisa kama utanifanyia hivi. Azinati, kwa nini ukumbuke wema wangu kwako? Nilikuokota msituni ukiwa bado kichanga kabisa umetupwa, na baada ya kuokota ukafanya nimeachana na mke wangu kwa ajili yako, na sikukata tamaa juu ya hayo. Nikakulea, nikakusomesha hadi leo hii una kazi. Hivi unajua ni gharama kiasi gani nimetumia kwa ajili yako? Azinati, kwa nini unanifanyia hivi? Kwa nini? Kwa nini umeamua kunifanyia hivi Azinati? Bwana Shaibu alionekana anadondosha machozi kwa maumivu aliyokuwa anahisi juu ya hali aliyokuwa amefanyiwa na Azinati. Alikuwa analia Bwana Shaibu. Bwana Shaibu alikuwa analia kabisa. Alikuwa analia Bwana Shaibu. Pole sana. Nakumbuka sana wema wako, lakini siko tayari kuwa na mahusiano na wewe. Wewe ni kama baba yangu, lakini pia wewe ni mzee na mimi bado ni msichana. Kwa hivyo nimeona nitafute mvulana anayeendana na mimi. Lakini pia kuhusu gharama zote za kunilea pamoja na kunisomesha, unaweza kuzitaja tu ni kiasi gani? Naweza kukulipa. Ni kweli mzee, unaweza kusema ni kiasi gani tukulipe? Alidakia mpenzi wake Azinati ambaye ni Ikram. Mnaweza kunilipa mimi nyinyi au mnaongea upuuzi tu? Azinati, unaweza kunilipa yote nilokutendea? Unaweza? Azinati, kwa nini umekosa huruma kwangu? Na ni kosa gani nimekufanyia? Kwa nini? Kwa nini Azinati? Kwa nini unanipa maumivu kiasi hiki? Yaani bila aibu unasema kwamba unilipe kiasi nilichotumia kwako? Unaweza kuulipa wema wangu wewe? Na kama unaweza kunilipa wema, mbona leo hii unanipa ubaya wa mateso? Kwa nini unanitesa leo? Azinati, ni bora kabisa ungekataa tangu siku ile nilipokuambia kwamba nahitaji mke wangu, wala nisingekuwa na kinyongo na wewe. Lakini ulikubali, na leo hii unanisaliti. Hakuna tatizo. Nasema hakuna tatizo, kwa kuwa ni maamuzi yako. Mimi sina jinsi.
Lakini ushajenga kisasi kwangu, na kisasi hiki sitakulipa mimi, bali hiki kisasi kitakuja lipwa na damu yako. Asante sana. Bwana Shaibu baada ya kuzungumza vile aliingia ndani na moja kwa moja alipita hadi chumbani kwake akaenda kupumzika. Alienda tu kulala Bwana Shaibu. Alienda tu kulala Bwana Shaibu. Aznati pamoja na mpenzi wake waliendelea kupandisha mabegi kwenye gari, lakini walipomaliza wakapanda gari na kisha kuondoka. Waliondoka pale nyumbani. Bwana Shaibu hakuamini kabisa aliposikia gari linawashwa na watu wanaondoka. Hakuamini kabisa Bwana Shaibu. Hakuamini. Hakuamini kabisa Bwana Shaibu. Baada ya gari kuondoka, Bwana Shaibu aliweza kutoka nje ili kuhakikisha kama kweli Aznati alikuwa ameondoka au la. Alitoka nje ili kuweza kuhakikisha. Alitoka ukumbini na kweli kuweza kumkuta kabisa Aznati. Na kuweza kumkuta Aznati. Alichungulia nje lakini bado kumuona. Aliingia chumbani alikokuwa analala Aznati. Alikuta chumba ni cheupe, kilikuwa kimebaki kitanda, meza, kabati pamoja na vitu vingine. Kilikuwa ni chumba cheupe tu. Kilikuwa ni chumba cheupe. Viatu pamoja na nguo zote alikuwa amebeba na alikuwa ameondoka navyo. Bwana Shaibu alijitupa kitandani akaanza kutoka na machozi. Alianza kulia kama mtoto. Alianza kulia Bwana Shaibu. Alianza kulia tu Bwana Shaibu. Aznati. Aznati, siamini kabisa kama leo hii umenisaliti. Siamini. Yaani wema wangu wote nilionyesha kwako ni sawa na bure. Jamaa kweli mfadhili mbuzi utakunywa hata mchuzi, lakini binadamu ana mauzi. Aznati, hukuona kabisa upendo wangu na leo hii umeniacha. Sawa. Nasema sawa. Lakini ipo siku takuja kutoa machozi kama haya mimi nayotoa leo, na utapata kabisa msaada. Nasema sawa. Bwana Shaibu baada ya kusema vile alitoka na kisha kuenda chumbani kwake kupumzika. Alienda chumbani tu kwa ajili ya kupumzika. Alienda chumbani Bwana Shaibu. Siku zilizidi kusonga mbele, wiki zikapita, miezi ikaenda na miaka takriban miwili ikaweza kupita. Siku moja Bwana Shaibu akiwa yuko kazini kwake aliona taksi inaingia getini na ikapaki pembezoni kidogo mwa eneo lile la kazini kwake. Alikuta tu kuna gari inaingia pale kazini kwake, na baada ya muda alishuka mwanaume. Bwana Shaibu alimtazama kwa makini yule mwanaume na moja kwa moja aligundua kwamba ni mpenzi wake na Aznati. Aligundua vile Bwana Shaibu. Aligundua kwamba ni yule mpenzi wake Aznati ambaye anaitwa Ikram. Aligundua vile Bwana Shaibu. Mwanaume yule akazunguka upande wa pili wa gari, akafungua mlango na kisha kashuka mwanamke. Alishuka mwanamke kwenye ile gari pia. Bwana Shaibu aliendelea kutazama kwa makini sana na aligundua kwamba yule mwanamke ni Aznati. Aligundua kwamba mwanamke yule alikuwa ni Aznati. Bwana Shaibu alijiuliza sana walikuwa wamefuata nini. Alijiuliza kwamba wamefuata nini mpaka kazini kwake. Huenda Aznati atakuwa anaumwa. Na baada ya kushuka walienda mapokezi, wakapokelewa, wakajieleza wapi wanatoka, na kisha baada ya pale walipewa karatasi na wakaambiwa kwamba wasubiri kidogo, kuna mtu ameingia chumba cha dokta. Waliambiwa kwamba wasubiri kwamba kuna mtu ameingia na akitoka yule mtu basi wao wanafuata. Walisubiri na baada ya muda kweli mtu yule aliyekuwa ameingia kwa dokta aliweza kutoka, na baada ya mtu yule kutoka walinyanyuka na kisha wakaingia wao kwa dokta. Waliweza kuingia wao kwenye chumba cha dokta. Walipoingia walitamaki sana walipomkuta Bwana Shaibu ndiye dokta. Walisita kuingia, lakini Bwana Shaibu akaonyesha tabasamu na aliwakaribisha kwa upendo na busara zote. Aliwakaribisha kwa upendo na bashasha. Karibuni sana, karibu, kaeni hapo. Aznati na mpenzi wake walikaa, na baada ya kukaa walitoa salamu. Waliweza kutoa salamu baada ya kukaa pale. Kuweni huru, elezeni tatizo lenu, niko kwa ajili ya kuwasaidia watu, kwa hivyo wala msiwe na wasiwasi. Mke wangu nahisi kama vile ana hali ya ujauzito, kwa hivyo nahitaji afanyiwe vipimo, na kama atagundulika kwamba ni mjamzito basi apatiwe kadi ya kliniki ili ahudhurie kliniki kwa ajili ya kulinda afya yake. No, ni kweli kabisa, lakini ngoja nimuulize mama pia. Bwana Shaibu akamuuliza Aznati, eti ni kweli una dalili zozote za kuwa na ujauzito? Ni Ni kweli dokta, maana mwezi huu umepita free, alafu pia nahisi sana kichefuchefu ni kila natapika. Do, sawa sawa. Ni kweli kabisa kwamba mke wako ana dalili zote za ujauzito, lakini inabidi tumfanyie baadhi ya vipimo ili tuweze kufahamu pia na tatizo gani ambalo linamfanya tapike anapokula. Huenda kawa na tatizo jingine tofauti na hilo pia. Hakuna tatizo, fanya tunalola linafaa dokta. Dr. Shaibu alichukua ile karatasi waliopewa mapokezi, aliiandika na baada ya kuiandika akampa Zinati. Nenda maabara, ni chumba kinachofuata tu baada ya hiki. Ukifika wewe mpe hii karatasi na kisha atakufanyia vipimo, na baada ya vipimo atakurudishia hii karatasi pia ambayo utairudisha kwangu. Sawa? Sawa. Aznati alitoka na ni kweli alienda kufanya vipimo, na baada ya muda akarudi na akampatia Dr. Shaibu ile karatasi. Alimpa Dr. Shaibu ile karatasi, na baada ya kumpatia Dr. Shaibu ile karatasi, Dr. Shaibu akaanza kuzungumza. Kwanza hongereni sana Bwana Ikram, mke wako ni mjamzito, lakini pia kuna tatizo linamsumbua sana, ana minyoo na ndio maana inampelekea zaidi kuhisi kichefuchefu na kutapika. Kwa hivyo basi nitampatia dawa, na dawa hizi ndio dawa ambazo zitaendana na hali yake ambayo yuko nayo kwa sasa. Sawa, asante sana dokta. Bwana Shaibu akampatia dawa na kisha kaandika kadi ya mimba na aliweka na tarehe ya kurudi kliniki. Alimpatia kadi ya Zinati pamoja na mumewe Ikram, na baada ya pale wakaagana na dokta na kisha kaondoka. Zinati aliweza kuhudhuria kliniki hadi mimba ikatimia miezi 9. Alikuwa anahudhuria vyema kabisa kliniki ya Zinati. Siku moja Dr. Shaibu akiwa yuko ofisini kwake alimuona Ikram kamleta mkewe, lakini yuko juu juu sana. Alikuwa juu juu tu Ikram, na kumbe ilikuwa ndio siku ya kujifungua. Manesi alileta machela haraka, wakambeba Zinati akiwa yuko hoi na kisha kumpeleka wodini. Walimbeba Zinati na kisha kumpeleka wodini. Wakunga walinyanyuka ili wakamsaidia Zinati ajifungue salama. Dr. Shaibu naye akanyanyuka na moja kwa moja akawafuata wakunga na kisha kuzungumza nao. Alifuata wakunga na kisha kuongea nao. Aliwafuata wakunga na kisha kuongea nao. Namhitaji huyo mtoto atakayezaliwa na huyo binti. Kwa hivyo basi mnachotakiwa kufanya ni kumbadilisha mtoto. Yaani mwambieni mtoto wake kafa, alafu mtampa mtoto tofauti kule mochwari, sawa? Wakunga walisita kidogo, lakini kwa kuwa ilikuwa ni kauli kutoka kwa bosi wao, ilibidi wakubaliane tu na alilokuwa amesema bosi wao. Walikubaliana na kile ambacho alikuwa amesema bosi wao. Sawa. Dr. Shaibu akarudi ofisini kwake na wakunga waliingia ndani kumzalisha Zinati. Naam, na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 6 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Kisasi cha Dokta. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 7 ndani ya Kisasi cha Dokta.